Sadaka zinaenda kuendeshea kesi baada ya kwenda kuwasaidia yatima, kuwasaidia watu wasiojiweza. Kwa tunataka tuzuie na sisi mapato hayo ya Kiwira yabaki katika usharika wetu, tuendelee kuendesha ujenzi wa kanisa.
Tunachotaka kusema, tunaomba mapato yasimamishwe. Tunachotaka kusema mapato yasimamishwe. Hatutaki, hatumtambui Mwaikati, hatumtambui huyu nani, mkuu wa jimbo. Kwa hiyo mchungaji kama anataka kwamba sisi tuwe na salama, atusikilize sisi, na kama atashindwa kuwa salama na sisi kutusikiliza sisi, aamue maamuzi yake, aamue maamuzi yake. Tena anatutishia, anatuletea maskari, sisi anatuletea maskari, watu wasali maji badani huko kwa kukosa amani. Amekuwa ni nani yeye? Amekuwa ni nani? Tena hata huwa wanaomshabikia Mwakyusa na Batoni. Batoni ndio msaada wa mbele na Mwakyusa. Sisi hatuwaogopi. Sisi tunataka tujenge kanisa la Mungu. Kama wenyewe wanajibembeleza kwa mchungaji ili wapate vyeo, sisi hatuko huko. Hatuko huko. Sisi tumesimama katika haki ya Mungu na tunataka tujenge kanisa la Mungu. Na nyie wainjilisti mwa washauri, sio kila kitu tu mnaambiwa mnapelekwa. Mnapelekwa. Wazee wa kanisa mnaambiwa mnapelekwa. Mnapelekwa tu. Kwa nini wazee wa kanisa msisimame kwa zamu yenu na kutetea sisi, mnamwachia mtu mmoja katika halmashauri? Kweli mtu unaongea hoja wanakuachia, alafu anabaki mtu mmoja, wengine wako chini. Kwa sababu gani? Kwani hii tunapokanisania hapa ni masilahi ya kula na watoto wetu? Sio masilahi ya kula na watoto wetu. Sisi tunataka tutengeneze kanisa. Watakapoamua wenyewe kwamba dayosisi imekaa vizuri, ndipo na sisi hela hizo ndo zitaenda dayosisi, kwa sababu mioyo yetu inakuwa imeshaboreka, imekaa vizuri. Mimi ninachosihi,
Wenye usharika wa Kiwira ni sisi, na ndio wenye mamlaka. Hakuna mwenye mamlaka mwingine zaidi ya sisi waumini wa usharika wa Kiwira. Na hapa tumekuja kama vile tumejisacrifice, tumejitoa, lakini huku nyuma kuna watu wengi hatukubaliani na swala la kupeleka pasenti jimboni na dayosisi, kwa sababu kule hakuna madhabahu. Tunaipelekea madhabahu ipi? Haya, mkuu wetu wa kanisa anatukanwa, ile kamati inatukanwa, alafu tunazidi kuwasogezea tena pasenti wale watu wanaomtukana mkuu wa kanisa. Sisi waumini hilo linatuumiza. Mchungaji wetu tunampenda, uongozi mzima wa usharika tunaupenda, lakini hatukubaliani na kile kinachofanyika cha kukata pasenti kuipeleka dayosisi. Tunapeleka dayosisi ipi? Ya Konde makao makuu Mbeya, ya Konde makao makuu Tukuyu. Tusitishe mapato yabaki hapa hapa usharikani mpaka ili swala itakapofikia limefanya nini? Limetulia. Tunapozidi kupeleka mapato kule tunachochea vurugu. Wanakuwa na kiburi kwanza kumlipa wakili, sijui tufanye nini, wanaitwa siku askofu aje akae vikao Mbeya, waanze kuwalipa na posho, huku wachungaji wetu wanapata shida mishahara. Kumbe hela tunazo za kuwalipa hata maaskofu wengine kutoka dayosisi zingine tu kwa ajili ya hili swala kwa kulipana. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya waumini hatukubaliani na kupeleka pasenti kokote. Tunataka pasenti zote zibaki hapa hapa usharikani.
Wajumbe wenzangu wamesema, wamezungumza, linatupa shida sana kwa sababu moja, mgogoro wa dayosisi yetu ya Konde. Naweza nikasema sisi hatuna dayosisi. Hatuna kabisa. Sisi dayosisi yetu ni waasi. Kwa ina maana kama tunapoendelea kutuma kukata percent kupeleka dayosisi ya Konde, tumeshakuwa waasi.
Tunaongeza mgogoro.
Tunapingana na kamati kuu ya KKKT tuliyopewa. Ina maana sisi tusitishe makato yetu yasiende dayosisi. Mwenyekiti wa fedha, katibu wetu usharika, nadhani hilo unalipata na unalielewa. Na mwenendo wa dayosisi yetu mnaujua. Tunaomba, yani tunaomba kama walivyozungumza wajumbe wengine, sisi ni wawakilishi wa walio wengi huko nyuma katika hili. Tunawakilisha tu kwamba jamani, nia na lengo la kikao hiki, hatutaki percent ikate kwenda dayosisi. Hatutaki hata jimboni, kwa sababu hatuna mkuu wa jimbo. Kwanza ukiangalia aliyekuwa mkuu wa jimbo sisi tunaambia ni msaidizi wa askofu. Hatufahamu hilo sisi. Kwa nia na lengo, hatutaki mapato yakatwe kwenda dayosisi wala jimboni. Hata kama pesa zitabaki usharikani, basi zitakuja kutumika baada ya mwafaka kupatikana. Haiwezekani tukawa tunaendelea kutoa pesa bila kufika mwafaka wa aina yoyote ile. Kwa na sisi tumeshaungana tayari na nini? Na wale walioiasi kamati kuu ya KKKT. Tumeungana na wale waliokuwa wanatukana kanisa kuu, waliokuwa wanamtukana mkuu wa KKKT. Tumeungana nao kwa sehemu kama hii. Haiwezekani, tunajua kabisa kuna mpasuko mkubwa, bado tunatoa tunakata nani percent. Zinaenda wapi? Zinafanya nini? Kwa Mungu awasaidie baba mwenyekiti wa fedha na katibu. Najua ninyi ni wasemaji wakubwa na ni washauri wakubwa wa mchungaji wetu. Kaeni naye chini. Na mimi nilipenda sana kwamba awepo, ajue kabisa kwamba Wakristo hiki kinatuuma, na kibaya zaidi akipelekewa ujumbe kama labda Mwakilishi wa mchungaji aliyowatuma, tufikishieni ujumbe wenu.
Mi mwenyewe ni mjumbe wa halmashauri ya usharika hapa Kiwira. Vile vile ni kwamba hoja yangu ni kwamba mimi nimesikiliza yote mliokwenda kuyasema mahali hapa. Nadhani mimi mwenyewe ni mmoja wapo wa kutetea hii hoja katika halmashauri ya usharika, lakini japokuwa tunakuwa hatusikilizwi. Vile vile ningependa mwinjilisti amesema kwamba tunasikiliza kutoka juu. Wajumbe hapo wamesema kwamba usharika ni wa kwetu, katibu ni wa kwetu, mwinjilisti ni wa kwetu, mwenyekiti wa fedha ni wa kwetu. Kwa nadhani nyie ndio wenye usharika. Mchungaji akisema, nadhani nyie wenyewe mnaweza mkamshauri au mkamwambia kwamba kwa hili hapana, kwa sababu nyie ndio wenye usharika. Kwa hiyo ina maana sasa yeye akisema, kwa sababu yupo ngazi ya juu, tunaweza tukapokea hata kitu ambacho sicho, kwa sababu yeye yupo ngazi ya juu. Mimi nasema kwamba bila Wakristo mchungaji hayupo, katibu hayupo, mwenyekiti wa fedha hayupo. Tupo hapa kwa sababu Wakristo wapo, ndio wanaotufanya tuwepo wapi? Usharikani. Wakristo asingekuwepo usharika wa Kiwira, mchungaji hayupo, atamuongoza nani? Si anakuja kuwaongoza Wakristo ambao wapo usharika wa Kiwira? Katibu atafanya kazi, si anafanya kazi kwa sababu ya Wakristo ambao wapo usharika wa Kiwira? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba kwamba washarika Wakristo wanavyoongea na wanavyosema ndio wa kuwasikiliza zaidi. Mchungaji hata kama atakuja juu, atafoka kama anavyofokaga, basi nyie ndio wa kumtuliza jazba kwa mchungaji hapa, twende hivi, twende hivi, twende hivi. Nyie mkimtuliza kule, nadhani huko hawezi kuja kufoka kwa sababu nyie ndio wasaidizi wake ofisi.
Asante sana. Mlivyokaa kama leo, maana leo mlivyokaa mnathibitisha kwamba watoto wetu hiki tunachokisema tunahitaji kitekelezwe, si ndio maana yake? Mwakibenga, si ndio maana yake? Maana yake msipokaa
Yaani hela zozote zile zibaki hapa.
sisi tunapokea, tukishapokea tunawakilisha kwamba kilichozungumzwa ni hiki, wamesema hivi, tunaomba hili likae.
Tulitamani awepo.
Samahani mwinjilisti, samahani jamani.
Tulitamani awepo.
Naomba iwe hivi kwamba siku ya Jumatano kama anaenda kuulizwa atuambie muda. Na kitu kimoja niwaambie, nasema wazi, hatuna mpango wa kufanya vurugu wala kupiga mtu wala kuharibu mali ya mtu, kwa sababu hizi mali zote ni za kwetu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni hivi, akisema sio anaenda kuita polisi ili kutunani hivi Jumapili, sidhani kama atasimama. Yaani nasema kabisa mapema, sisi nia yetu ni amani, tunataka tuendelee kubaki kwenye KKKT na amani iendelee kuwepo. Kwa hiyo nendeni mkamwambie sijui ni muda gani tunakuja, atupatie majibu. Naeleweka? Kwa habari za kwenda sijui kutafuta watu wa kuja kutunani kupambana na sisi sijajua. Lakini ila mimi nia yangu na hayo aliyo nani, atuambie muda gani tuje. Saa ngapi?
Asante. Kwanza tunashukuru. Nafikiri
Taratibu, tunapoongea tunamsikiliza mtu mmoja pointi yake anayoiongea.
kwanza tunashukuru mwenyekiti wetu mwinjilisti pamoja na meza yako uliyokaa nayo kule. Tunawashukuru, tunajua kabisa nalo yazungumza haya lazima myatendee kazi kwa sababu nyinyi ndio wa hapa. Yeye hata amrishe namna gani? Tunapozungumza hivi mtuelewe sana. Mara nyingine unaweza kusema tutatoa huko, wataziona wapi? Zitaenda huko, hawataziona. Tutaziona. Katibu kyara kuture. Katibu ulijembe lori kyara kuture. Ulimezwa. Ulimezwa. Sasa ujue kwamba washarika wako wamesimama imara pamoja na wewe. Ukitaka usharika upande juu, usishuke nyuma. Ninapozungumza hivi yupo mzee wangu Edina pale. Mimi Krismasi hata mia sijatoka. Kulingana na nini? Mwendo tuliouona tunaona sio mzuri. Sasa nimtolee nani? Wakati sisi tunasema tunatolea kwa Mungu, lakini nyie mnabadilisha, mnaziweka tofauti. Kwa kweli hiki kimetuumiza. Katibu wetu tunakuomba, tunakutegemea. Ili nalozungumza naweza hizi umepata njia hapa. Mimi pale ninapoamrishwa sasa, mimi nina watu, nina wazazi wangu ambao wameniweka, tutaona kitu kitakachoonekana. Tumesimama kwa niaba yako, kwa niaba ya mwinjilisti, kwa niaba ya huyu tumesimama. Sisi kwenye halmashauri hatupo, lakini tunazungumza ambacho kiko hai.
Na tumefundishwa kiutaratibu, tunapofanya uchaguzi tunachagua wazee wa kanisa na mjumbe ambaye anawakilisha habari za kijijini. Lakini yule mjumbe tunapompa taarifa kwamba nenda na hizi ukaseme kwenye halmashauri, anapojeruhiwa anatukana, wakati sisi kama wadau tumemtuma alafu anatukana, basi uchaguzi hauna maana. Naye mwambieni yeye ndo anakuwa wa kwanza kutukana, sijui watu wameokoka, sijui nini. Kuokoka Mungu ndo anajua. Kwa hiyo mimi naomba haya lazima mambo yanani. Kama uchaguzi haujatimia, anasema mkarudie uchaguzi haujatimia. Tumemchagua mtu wa kutuwakilisha ajenda zetu kwenye halmashauri, lakini hataki kusikilizwa. Maana yake nini? Inawezekana hata mambo angesikilizwa hata kwenye halmashauri isingefikia hata kwa singerudi kwa kwetu sisi wa Kristo. Kwa hiyo nao mfikishie, sio dharau watu ambao tumewachagua sisi ni wadau wake. Kwa hiyo tuendelee kuwadharau na sisi tuendelee kumdharau.
Asante.
Yeah. Naam, kwa jina naitwa Hosea Mwangunguru, ni msharika wa Kiwira hapa, msharika wa Kiwira na ni mkazi wa hapa hapa. Na kuna mambo yanasumbua katika dayosisi yetu ya Konde. Nafikiri wengi wanajua kinachosumbua hapa katika dayosisi ya Konde kuhusu uhamisho wa dayosisi ya Konde kutoka Tukuyu kwenda Mbeya bila maridhiano na wachungaji wote. Lakini tumeshabaini pia kwamba kuna mapungufu makubwa yanayoendelea. Mwezi uliopita, nafikiri ni mwezi sasa umepita, alikuja mkuu wa kanisa show ili kuyaweka vizuri haya mambo kwamba makao makuu yarudi Tukuyu. Lakini mpaka sasa bado askofu ambaye yupo sasa alikaidi hiyo agizo na alikubali mbele ya mkuu wa kanisa wake, lakini mpaka sasa hivi alikaidi. Hivi tunavyozungumza bado anaendelea kukaidi. Ninavyowaambia hivi watumishi kwamba mpaka sasa hivi kesi ziko mahakamani. Sasa kitu gani kinachotusumbua kwenye sharika humu? Tumeona kitu kinachosumbua ni sadaka zetu tunazozitoa sisi waumini. Na ninachojua sisi waumini, sisi ndio waajiri wakuu wa wachungaji hao. Tunasema ni waajiri kwa sababu sisi ndio watoaji, hata kama tunatoa vipesa kidogo, lakini bado tunajua tunatoa kwa imani kwamba zinawasaidie watumishi wetu. Sasa hizo sadaka inaonekana pia zimeanza kuleta shida, ndio zinazopeleka kwamba kuwe na mgomo wa kurudisha kiti Tukuyu. Kwa sababu ya nini? Naendelea kuleta kiburi katika kanisa. Ninavyozungumza hivi, wachungaji wengi hawapati hata mishahara. Kwa nini? Kwanza mapato hata yameshuka, sivyo yalivyokuwa natangaza miezi ya nyuma. Kadri tunavyoenda mapato yanazidi kushuka. Lakini nia na mazumuni tunataka na sisi usharika wetu wa Kiwira tunaungana na sharika zote ambazo ziko pamoja, tunataka tuzuie makato ya jimboni na dayosisi. Makato hayo yabaki hapa katika usharika, tuendelee kujenga usharika wetu wa Kiwira na tuendelee kumnemesha mchungaji wetu, kwa sababu tumeona hakuna maana sasa kupeleka huko jimboni na dayosisi makato yote 2% hatuioni inaenda wapi. Tunasikia hayo makato pia. Leo hii kuna kesi kule Mbeya kwa ajili ya kumshtaki Shoo. Hizo pesa zinaenda kuendeshea kesi. Si kitu cha ukweli, sio kitu cha kizuri. Sadaka zinaenda kuendeshea kesi baadaye kwenda kuwasaidia yatima, kuwasaidia watu wasiojiweza. Kwa tunataka tuzuie na sisi mapato hayo ya Kiwira yabaki katika usharika wetu, tuendelee kuendesha ujenzi wa kanisa. Ujenzi wetu mmeshauona kwamba ujenzi una hali gani. Mmeshaona tumemwaga mawe, lakini amesimama, mchanga tunao pale umesimama, hakuna kinachoendelea. Kwa ndio hicho shida tunaiendesha hapa Kiwira. Sasa leo tulipata nafasi pia kwamba tuzungumze na mchungaji wetu kwamba tumweleze ukweli kwamba mchungaji, hayo mapato yanayotangazwa na katibu, makato hayo tunataka yasitishwe kuanzia leo. Tuendelee kujenga usharika wetu mpaka pale dayosisi itakapotengamaa. Lakini nafikiri waandishi wa habari tuliponyosha vidole, nafikiri vidole vilikatazwa na mchungaji kwamba mnifuate ofisini. Lakini ofisini na kwenyewe tulipomfuata ibada ya kwanza bado ikashindikana, ikaonekana bado tumfuate ibada ya pili. Nafikiri napo amezungumza kwa mafumbo kwamba inaonekana na afya isiyo sahihi. Kwa usijajua tutaonana na ibada ya pili mara tu baada ya ibada ya pili. Kwa ndio kinachosumbua sana kwenye usharika wetu, kwenye sharika zetu, sio usharika wetu. Ndio kero yetu hiyo, tunataka makato. Muda tukakuta polisi wanakuja. Tulikuwa na polisi hapa nje, Lakini tumewaambia polisi kwamba hakuna fujo zilizotokea, ulikuwa ni utaratibu wa kawaida. Mkristo anaponyosha kidole kwenye ibada ni nini, ujue kwamba kuna jambo lolote lazima ahoji kitu gani kinachoendelea. Lakini bahati mbaya mjumbe aliyenyosha kidole akakataliwa, basi tukaona haina shida, ni kweli ingeweza kuleta fujo labda kwenye ibada. Tukatii, mpaka sasa hivi tunaendelea kutii, lakini msimamo wetu tunataka makato ya kwenda jimboni na dayosisi yasitishwe, tuendelee kujenga usharika wetu.
Amen. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu hata kwa wasaa huu tuliopata na kukutana katika nyumba hii. Kipekee niwashukuru sana wote kwa hekima na busara iliyotumika siku hii ya leo. Kwa kweli Mungu azidi kuinuliwa. Kimsingi mengi ameshayasoma katibu na tumesikiliza hoja ambazo mmekuja nazo, tutaziwasilisha kama mlivyotutuma na kama mlivyotuagiza, na majibu tutayapata hiyo siku ya Jumatano. Wa kujenga usharika wa Kiwira ni sisi, wa kubomoa usharika wa Kiwira ni sisi. Lengo usharika wa Kiwira uzidi kuendelea, uzidi kupaa, lakini tukiwa wamoja, pasipo mafarakano. Busara ya leo naomba iendelee kutumika hata tutakapofika siku ya Jumatano. Basi niseme haya tuliyoyapata tutayapeleka kwa mchungaji, tutakaa naye na tutaongea kama mlivyosema. Niwaahidi tutaleta majibu, lakini jina la Bwana lizidi kutukuzwa kwa hekima nzima iliyotumika. Asante.